Kuhusu siasa pia iko katika nini? Ufisadi. Haya, ufisadi ni nini? Matumizi ya nini? Ufisadi ni nini? Ni kutumia vibaya mali ya umma, si ndio? Au unajifaidi na mali ya umma. Kwa mfano mzuri, kama babako ni polisi, ile gari ya polisi mnaenda nayo nyumbani bara, pia mnaama nayo. Mamako kama ni mwalimu kama mimi, kalamu zote zako zimeandikwa shule yetu, vitabu shule yenu, wewe na mamako fisadi. Kampuni, ndugu yako anafanya kazi kwenye kampuni gani, au mamako au babako? Kule nyumbani analetea kila mtu ile nini, sare za kule, zile za kapedi za kule kwenye kampuni zote ndo unavaa. Kalamu imeandikwa kampuni ambayo anafanya kazi. Wewe unapaswa kuwa na kalamu ukifanya nini? Hupaswi kuwa nayo. Ukiangalia vile vile, aitwaje? Kwa sababu nasahau vitu vingi sana. Mfano mwingine, mfano mzuri kabisa ni kama ndugu yako au mamako au babako anafanya kazi hospitali. Dawa kwenyu, kwisha maneno. Kwenyu kila dawa ununui kwenye duka ziko, zimetoka wapi? Glavu kule kwenyu ziko. Mahali mamako anafanya kazi pia kuna unadhifishaji. Kwa hivyo kwenyu sabuni ya kufua haiwezi kuisha. Mambo kuna mahali unaenda kufanya kazi kwa jirani, kupika, kufua nini. Kwenyu sukari, Au ni mpishi shule. Au ni mpishi shule. Wewe jiangalie tu, hakuna kutangaza wewe ni nani. Wewe jiangalie hapa ndani ya moyo hapa. Kila kitu mnacho, vitu vya kufua, Amnunui, anakuja nazo. Anaenda huko anagawa, anakuja nazo. Kwa hivyo ndio ufisadi. Si mpaka ufisadi. Hata ufisadi wanafunzi wanaweza kuwa fisadi. Kesho tuseme tunaenda Mombasa. Nimchague nani? Cynthia, andika watu 6 ambao wanaenda Mombasa kesho. Walikuwa wamesema tuende Mombasa. Why? Anaangalia rafiki yangu ni nani, anaanza hapo Rosemary. Anaandika Rosemary wa kwanza. Na hata hajaangalia, hakuna kuchagua mtu, rafiki zake ndio wa kwanza. Hata wacha hivyo, akishaambiwa wakati huo, nani anamwambia hapa? Kula mkate mzima, kula mkate mzima. Ndio sasa anamwandika, si ndio? Ali anamwambia wiki hii ni yangu ya mkate. Ndio andikwe nini? Felicia yuko pale anamwambia nitakufulia nguo. Nitakufulia nguo. Ufisadi, wanataka kuandikwa. Si kwa sababu ni hali ya kawaida. Ingekuwa namnunulia mkate bure, hakuna kitu, hakuna ufisadi, si ndio? Lakini kwa sababu tulisema kuwa mnaenda pwani, kwa hivyo wanataka waajiriwe. Huo ni ufisadi. Ufisadi wa kwanza kwenye msiba wa kujitakia ni Zura na Machoka wanamchagua kiongozi kwa kuwa ni wa kabila lao, ukurasa wa 12. Si umeona hayo? Pia kiongozi, msimu wa kuchagua viongozi, aliwanunulia wana matopeni kanga, sukari, unga wa sima, mafuta. Huo ni ufisadi. Tusome sehemu hiyo
Zura anakumbuka vizuri mazungumzo baina yake na Machoka. Akilini fikra chungu nzima zinamfika. Tulikosea kwa kumchagua kiongozi. Tulimchagua Mula kiongozi kwa kuwa ni wa kabila letu. Tulimchagua kiongozi kwa sababu Zura alitununulia kanga, sukari, unga wa sima, mafuta na tulimpigia kura kwa kuwa aliishi kwa visenti vya kununua tembo. Hayo ndiyo malipo ya kumpigia kura kiongozi kwa kutumia matumbo yetu badala ya.
vizuri sana. Pia Sugu Junior alipigiwa kura awali kwa kushawishi kwa visenti vya kununulia tembo. Sasa wacha wakati huo wakati alipeana, pia kuna wakati mwingine alikuwa amepigiwa kwa sababu ya kuwanunulia watu nini? Tembo. Shughuli nzima ya kupiga kura huwa si hoja. Kuhesabu kura zilizopigwa ndio nini? Ndio hoja. Hapo ina maana kuna ufisadi mahali. Kwa sababu kupiga kura na kuhesabu waliopiga kura si ni jambo sawa? Wale wamepiga si ni wenyewe watahesabiwa? Ina maana kuwa kuna watu ambao wanahesabiwa wamepiga kura na hawajafanya nini? Hawajapiga kura. Haya, pale matopeni hata wafu walipiga kura kisha wakarejea maziarani. Si unaambiwa? Kwa hivyo kuna watu hapo, kuna wizi wa kura, kwa sababu mtu ambaye amefariki atapiga vipi kura? Ina maana kuna mtu alikuja akapiga kwa niaba yake, na huo ni wizi. Pia ujumbe wa Kahindi Mlalama kwa Fumo Matata unaonyesha kuna ufisadi. Anasema uchaguzi si wa huru na haki, na ubora wa kiongozi unaangaliwa kwa kabila la kiongozi, ukoo wake, familia yake, nani anayemjua au hata ana hela ngapi. Ukurasa wa 13. Tusome ile barua.
Bwana Fumo, kongole kwa ushindi wako. Ingawa ushindi huo huenda usione jua. Kaka wewe ni shujaa. Kisa chako ni mfano tajika wa jinsi ndoto na nia za vijana wa bara ya kufa na kuzimwa.
Mambo yangalifanyika kinyume, basi matopeni ingalikuwa na hadhi tofauti. Kaka, ndoto haifi ila vizingiti haviishi daima. Kulimbikizwa viongozi, udikteta, ukoloni mambo yataje yote, ila kesho, kesho, kesho yote haya yatakuwa marehemu na uhai wao mabafu ya historia.
Vizuri sana. Pia pesa za wananchi zinafujwa, kwani sherehe ya kusherehekea ushindi wa Sugu Junior inagharimu serikali mamilioni ya pesa. Haya yanapatikana ukurasa 14, si ndio? Kwa hivyo ina maana kuwa pesa za wananchi zinafujwa kwa sababu ile sherehe tunaambiwa iligharimu mamilioni ya pesa. Ukurasa 14, tusomee.
Ni hafla kubwa ya kusherehekea ushindi wa Sugu Junior kwa kuwa tena endelea kutawala. Inatarajiwa kuwa maelfu ya watu watahudhuria sherehe hii ya Sugu Junior kula halafu, wakiwemo viongozi kutoka majimbo mengine jirani, mawaziri, wabunge na viongozi wa kila aina serikali. Sherehe hii bila shaka imegharimu serikali mamilioni ya pesa. Pesa za kuwapa ushuru ya kila kina dahe kama Majoka na Zuhura. Fununu za wajuao zinadokeza kuwa serikali ya Matopeni ndiyo imegharimia nauli ya ndege ya viongozi wote wa majimbo jirani wanaotarajiwa kuhudhuria. Fununu zinazidi kudokeza kuwa hatua ya kugharamia nauli hizo imechukuliwa baada ya baadhi ya viongozi hao kutilia shaka ushindi wa Sugu.
Vizuri sana. Pia serikali ya matopeni ndiyo imegharamia nauli za ndege za viongozi wote wa majimbo jirani wanaotarajiwa kuhudhuria, ukurasa huo 14. Kwa hivyo wale viongozi ambao walitarajiwa kuhudhuria wamelipiwa nauli na jimbo la pale na serikali ya matopeni. Na kumbuka kuwa hata kuna ufisadi mwingi, kwa sababu wamelipiwa tayari na hawakufanya nini? Baadhi hawakuhudhuria, si ndio? Walisusia kuhudhuria ule mkutano. Baadhi ya viongozi wa majimbo jirani wanapewa hongo kwa kulipiwa ndege nauli kushuhudia sherehe ya ushindi ya Sugu Junior baada ya kutilia shaka ushindi huo. Bado hawa majimbo jirani si hiyo ni ufisadi. Wanalipiwa ili kuja kushuhudia. Si mtu akitaka kuja kukupa pongezi kama umeshinda, si anakuja mwenyewe? Kwa hivyo hiyo hapo ni hongo. Pia mabasi mawili matatu yanaonekana yakiwaleta watu wa kawaida kwenye sherehe, ukurasa 14. Watu wa kawaida ina maana kuwa kuna wale wanaendanga sherehe zote za siasa na wanalipwa ili kuja katika siasa. Ukiangalia sana, kama kuna wakati mwingi nataka kuambia katika serikali, ukiangalia tu au nchini Kenya, wale wengi ambao wanaenda maandamano, si unaona kunasikia kuna maandamano ya wanawake, unasikia dakika dakika maandamano sijui ya nini. Ukiangalia watu ni wale wale wanalipwa, kazi yao ni kuandamana, wanalipwa, si ndio? Kwa hivyo huo ni ufisadi. Kwa hivyo umeambiwa mabasi haya mawili ambayo yanaonekana matatu, si mawili, mabasi mawili matatu yanaonekana yakiwaleta watu. Kwa hivyo inamaanisha ni mawili au matatu, watu wa kawaida. Ina maana kuwa wanakuja kila wakati katika mikutano ya siasa, sina maana kuwa kuna sababu wanakuja, ni wao tu peke yao, si ndio? Pia Zuhura na wenzake wanafika kwenye sherehe ya Sugu Junior kwa ufadhili wa serikali. Ni wamelipwa ndio waje pale kwa ufadhili wa serikali pia. Kwa hivyo huo ni ufisadi. Na sasa unaona ufisadi wote unagusia siasa, si umeona hivyo? Pia sasa ukiulizwa siasa ni mambo yale yale tu ya ufisadi. Siasa, si umeona hivyo? Pia sasa ukiulizwa siasa ni mambo yale yale tu ya ufisadi. Haya, twende katika maudhui ya uhahadi. Ahadi hizi ni kuna ahadi ni za uongo kwa sababu hazikutimizwa na wanasiasa baadaye. Kwa hivyo wanaahidi lakini hawatimizi. Kisha wanasiasa walio serikalini kuahidi kuleta maendeleo zaidi iwapo wapiga kura wangewapa nafasi zaidi. Tusomee ukurasa huo. Walikuwa wameahidi kuwa wataleta maendeleo zaidi iwapo wapiga kura wangewapa nafasi zaidi. Bado walikuwa viongozi lakini walikuwa wanataka kupewa nafasi zaidi. Kwa hivyo tusomee sehemu hiyo.
Unaahidi kutengeneza
Waambie ukurasa 11
Aya ya pili.
aya ya pili.
Ahidi kutengeneza barabara, kuongeza nafasi za ajira kwa vijana, sekta ya elimu zetu kwa kuwastawisha kile mlima. Ahadi zote hizo aliahidi.
Vizuri. Kwa hivyo kuna kuongeza nafasi za ajira kwa vijana, Kuimarisha sekta ya elimu, kuwapa kina mama mikopo ya kuanzisha biashara, lakini ahadi hizo bado hawatimizi. Pia wanasiasa ni wadanganyifu, waliahidi kuzitimiza ahadi walizotoa kabla ya uchaguzi, lakini hawazitekelezi, wanajijazia mali tu. Ukurasa wa 11. Badala ya kuna ufisadi badala ya kufanya nini? Kutimiza zile ahadi. Pia kuna maudhui katika ushairi, ule ushairi wa Malenga Mteule. Tusomee huo ushairi.
Mteule nimechoka, kila siku sikika. Vya rege nji hakika, visago kuibukia. Tunazidi kufilisika, walaji kijijazia. Msiba kujitakia, msiba kujitakia, kweli hauna kilio. Iwapo siku itafika, tabani tutuhimie, maskini tagutuka, matogo tuondolee, mato yapate funguka, wananchi jionee. Msiba kujitakia, kweli hauna kilio.
Vizuri sana. Kwa hivyo ina maana kuwa wapiga kura wanazidi kufilisika na walaji ambao ni waliowapigia kura wanaendelea na kujiongezea mali. Yaani, sikiliza, wale ambao wanapiga kura pale wana matopeni, wao wanazidi kufilisika. Yaani kufilisika ni kuwa furaha, kuendelea kuwa fukara, si ndio? Na kukosa vitu, lakini na ndio sasa na wale ambao walipigiwa kura sasa viongozi nao wanaendelea kujiongezea mali. Ndio maana wanaitwa walaji. Walaji ni viongozi, wanakula, si ndio? Wanakula nini? Mali ya umma. Ndio maana wameambiwa pale wajaji, soma mshororo huo.
Tunazidi filisika, walaji kujijazia.
Vizuri. Haya, pia kwa hivyo walaji wao wanafilisika, au ambao wamepiga kura na ndio raia na ndio wananchi. Lakini wale ambao wanawaibia ama wale wanakula ni viongozi, ndio wanachukua mali yao. Pili, waliowapigia kura ambao ni viongozi ni wafisadi, kwa sababu wanajijazia mali ya umma. Kwa hivyo ni wafisadi kwa sababu wamechukua mali ya umma. Kwa hivyo wanasema tunazidi filisika, walaji kujijazia. Si ni ufisadi? Kuchukua mali ya umma. Tatu, wakazi wa jimbo la Matopeni ndio wamesababishia hali hii, kwa sababu ndio waliopigia kura viongozi fisadi. Ni wao wanajisababishia. Ni wao wamejisababishia kufilisika. Wakati wote unapigia kiongozi ambaye unajua vizuri ni fisadi. Huyo kiongozi alikuwa kabla Sugu Junior, si ndio? Na viongozi wengine, na hawakuleta maendeleo yoyote au hawakushughulikia raia. Na unajua hivi ndio ukawapigia kura, wewe ndio umejifanya nini? Umejisababishia. Watu kama Machoka walijisababishia. Si walipigia kura, aliambiwa na Zuhura wampigie mtu wa kwao. Pia ukiangalia pale unaambiwa kuna siku ambapo maskini ambaye ni mpiga kura au mwananchi atagutuka aone yale anayotendewa na viongozi saliti. Kwa hivyo kuna siku ataamka aone ukweli wa yale mambo ambayo anatendewa. Kama sasa hivi ukiangalia Machoka anasema kuwa Zuhura alifanya nini, amedanganywa. Hata Zuhura mwenyewe ameona alidanganywa, si ndio? Tusomee sehemu ambayo Zuhura aliona amedanganywa, ukurasa ule ni 11. Mahali Zuhura alikuwa anaona kweli, anaona hata yeye mwenyewe anang'amua alidanganywa. Alimdanganya Machoka kumwambia wapigie mtu wa kwao.
Majoka alikumbuka kauli ya jirani yake Zuhura aliyeishi kumkumbusha, wetu ni wetu, hata akiwa mbaya ni wetu, hatuna budi ila kumchagua yeye, lisilobudi hubidi, awe amesoma ama hajasoma, angali wetu. Leo hii hata Zuhura mwenyewe anajutia kumchagua.
Anajutia. Si unaona anajutia pia yeye. Kwa hivyo kuna siku ambapo tunasema hivyo mpiga kura atagutuka. Kwa hivyo amegutuka. Kisha unaambiwa kuna siku wakazi wa jimbo la Matopeni watachukua hatua. Kuna siku hao watachukua hatua. Na kwanza hatua inaanza kwa kuchukuliwa na wale viongozi wa jimbo mpya, kwa sababu wale viongozi hawahudhurii, si ndio? Hawahudhurii mkutano. Na pia hao wamegutuka kwa sababu tunaambiwa watu wale wamehudhuria ni wachache tu, si kama kawaida, si ndio? Kwa hivyo wamegutuka tayari.